Pikipiki imechomoka, imekamatwa kwenye bajaji na endelea kuvutwa hivi.
Inapelekwa usikotaka.
Inapelekwa. Sasa mimi nimeanguka, tumeachwa na wale jamaa wote. Mimi niko chini, wenyewe wamekuja juu yangu. Alafu na magari nyuma yanakuja, breki yako hapo kwa imefunga breki akasimama. Kingetokea nini hapo? Maana hiyo ilikuwa nitolee. Lakini kwa sababu ya Galatia 2:20 ya kwamba Yesu Kristo ambaye yu hai anaishi ndani yangu hakuruhusu kufa. Amen. Hakuruhusu mauti hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa nilichokishangaa sasa, nimeshtuka pale natafuta pikipiki siioni. Naitafuta siioni. Kumbe ile yaani kama imeegeshwa imepigwa na stendi kabisa kwenye bajaji. Na wabajaji wamesimama pale. Kwenda kufika pale niliona haijashuka popote, sijui imenasa, sijui hamna. Nikachukua tu nikamwita pale jamaa pale pembeni. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo unagundua kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kukuingilia kwenye utumishi wako. Asichezee, hakuna mtu yoyote ambaye atatakiwa kuchezea thamani ya wokovu wako. Na wa kuulinda wokovu, usifikiri labda Pastor Jofu yeye atakusaidia kwa mazingira fulani. Lakini personal wewe ambaye umeingia agano na Mungu, wewe.